Nyuma kuna shilingi 100 ilikuwa inachajiwa kwa kila mteja, lakini sasa imepelekea kuleta matatizo kwa mtoa huduma mwenyewe. Mtoa huduma mwenyewe amelazimisha kuanza, kwa sababu watumiaji wamekuwa wengi, sasa ameanza kuweka vikwazo au ukwamo wa kutumia umeme wenyewe. Unapewa kwa sio muda wote masaa 24, na mitambo inakuwa inazidiwa kwa sababu watumiaji wamekuwa wengi. Kwa hiyo tuanze kufanya tathmini kuangalia kama ni gharama gani halisi ambazo zitatumika ili ile huduma ambayo iko inakidhi viwango iweze kuendelea kutolewa. Kwa hiyo tumeona kama tuangalie tena upya kuangalia kama je, hiyo shilingi 100 inakidhi au ni bei gani ambayo itakuwa inakidhi mahitaji na mtoa huduma aweze kutoa huduma yake bila kupata vikwazo vyovyote. Na tumekuja tumeshuhudia kwamba kuna maboresho yanafanyika ya kuweka betri mpya na kuweza kuweka kama mtambo uweze kufanya kazi masaa 24. Kwa sasa unatumia mtambo wa dizeli, lakini mitambo ya sola pia inatumika kwa kiasi fulani. Ndugu mgeni rasmi, EWURA imeshaanza kutekeleza agizo hili la serikali kwa kuwataka wawekezaji wadogo watano wakiwemo Power Conner ambayo iko eneo hili ili kuleta gharama zao kwa mfumo uliomo kwenye kanuni ili zifanyiwe tathmini. EWURA imeshafanya tathmini kwa kina na hatua inayofuata ni kupata maoni ya wadau. Hivyo mkutano huu unafanyika ili kupata maoni ya wadau kuhusu bei iliyopendekezwa na Power Conner. Baada ya maoni yatakayopatikana hapa, EWURA itafanya tathmini ya kina na kuzingatia maoni ya wadau katika kutoa maamuzi yake. Uamuzi wa EWURA hutolewa na bodi ya EWURA baada ya kupata maoni ya watumiaji wa huduma hiyo na management ya EWURA kuyachakata kupeleka kwenye bodi ili iweze kutoa maamuzi ya mwisho. Ndugu wadau mliofika hapa kwenye mkutano huu, mnaomba kutoa maoni yenu kwa uwazi na ukweli kabisa, kwa kuzingatia hayo niliyoyasema kwamba mtakapokuwa mna hata bei ikiona inafaa kupendekeza, basi mpate huduma ambazo zinastahili. Maoni yatakayopatikana hapa yatasaidia katika kufikia uamuzi wa haki juu ya bei zilizopendekezwa na Power Conner. Lakini pamoja na maoni hayo yatakayopatikana katika kikao hiki, wadau wanakaribishwa kuwasilisha maoni yao kwa maandishi kwa mkurugenzi mkuu wa EWURA kwa kuandika barua sanduku la posta 2857 Dodoma, au kwa kutumia mtandao kwa njia ya email ambayo inaitwa ni barua pepe kwa address inaitwa info@ewura.go.tz. Kwa hiyo lakini tungependa sana maoni yao tungeyapata hapa kwa kina zaidi ili tuweze kufanyia kazi kwa haraka na kuweza kupata majibu sahihi. Mwisho wa kupokea maoni haya, kama mtaweza kuleta kwa njia nyingine tofauti, ni siku ya tarehe 11 Aprili 2022 saa 11 jioni. Lakini kwa wingi wenu na unyeti wa zoezi hili tungependa tupate maoni katika kipindi hiki, lakini bado mtakuwa na nafasi ya kuleta maoni mpaka tarehe 11 jioni.
Watu wametoka Dodoma, wametoka Dar es Salaam kwa maana ya kuja kuwasikiliza. Sio kikao cha siasa, ni kikao cha kutatua changamoto za wananchi juu ya bei ya umeme. Kwa hiyo nafasi hii mkiitumia vizuri, narudia, nafasi hii ya leo mkiitumia vizuri, changamoto zenu zitatatuliwa. Lakini mkiitumia vibaya, changamoto zenu haitatatuliwa. Unapopewa nafasi ukanyosha mkono, jenga hoja ya kutatua tatizo. Hatuko hapa kugombana, hatuko hapa kumnyoshea mtu kidole. Ndio maana serikali ya mama imewatuma wataalamu hapa wote ije kuwasikiliza. Hiyo ni hatua nzuri na ni ishara kwamba mmeheshimiwa, ndio maana watu wamekuja hapa. Sasa kuna mahali mimi nimepita, mtu anapata nafasi kama hii, baada ya kujenga hoja ya msingi wanaanza kuonyeshana umaarufu wa kuongea, kama vile Power Planet hawa hakuna alichokifanya hapa. Huyu ni mwekezaji, inawezekana kasoro zake, lakini kuna mazuri yake. Kama kuna kasoro turekebishe, kwa sababu umeme tunauhitaji. Makera oye!
Licha ya mafanikio hayo na kwa kuzingatia kuwa ni kampuni binafsi, hivyo kujiendesha kutokana na mapato ya umeme, kampuni imepitia kipindi kigumu cha changamoto, hivyo kwa kiasi kikubwa kuathiri ubora wa huduma kwa wanufaika wake. Changamoto hizo ni kama zifuatazo: mabadiliko ya ghafla kwa gharama za bei.
Iliyolazimisha kampuni kutoza gharama sawa na shirika la umeme la taifa mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kwa malipo ya umeme ni njia pekee kampuni imeweza kupata mapato ya kuhudumia kijiji. Mapato haya yalishuka kwa asilimia 95 na kuleta sintofahamu na mkanganyiko mkubwa kati ya kampuni na wateja wake. Kampuni ilifanya mapitio ya athari hii na kuamua yafuatayo ili kuendelea kutoa huduma ingawa kwa kiwango cha hali ya chini sana, bila ulazimu wa kufunga kabisa huduma au kuhamishia maeneo ya nchi jirani.
Elekezi, ningeomba tuwe na uhakika kwanza wa umeme. Umeme tulionao haukidhi viwango vya kijiji. Kama mjumbe alivyo kutoka kusema, umeme unawashwa saa 1:15 mpaka saa 6 na malipo ni kama alivyoyataja. Sisi kama wananchi tunaona hatutendewi haki kwa malipo tunayolipiwa, huku umeme tukipewa kwa theluthi. Hivyo tungeomba wataalamu tusaidie kwa hili kwanza, tupate umeme uwe wa uhakika, ndiyo tuende kwenye malipo. Asante.
Nyinyi mmekuja kama wawakilishi na EWURA tunajua ndio wapangaji wa bei. Sasa bei ya serikali elekezi ni bei gani? Bei anayeturudisha nyuma sawa, lakini tunahitaji tujue kwamba serikali kama serikali yenyewe inapendekezaje, kwa sababu tusijiingize kwenye kitu ambacho ni mtego wa kutuua sisi. Kwa sababu ya kusema hivyo, bei hizi zimekuwa zinajirudia rudia. Bei unaweka kifurushi kwa sababu kwa sasa hivi kwa huu muda umepita, unaweka kifurushi chako cha wiki shilingi, cha mwezi shilingi 6,500, cha wiki shilingi 2,000. Ukija kutumia unatumia mwanzo wa saa 1:15 jioni mpaka saa 6 usiku umeme unakata. Ikifika siku 7 umeme umekwenda. Sasa leo tunaambiwa turudi kwenye 3,000 na mia ngapi na 300 sijui na mia ngapi amesema na 100. Huyu nani mtu matumizi mkubwa anapewa shilingi 2,000, mlala hoi shilingi 3,000. Serikali yenyewe inapanga bei gani kwa huu umeme mdogo mdogo? Naomba kujua.
Kama mwendesha umeme alivyosema, kwa kweli alichokisema mwanzoni, bei aliyoisema kwamba turudi kule, umeme haukukidhi viwango, kwa sababu hata hiyo saa 1 mpaka saa 6 ni taa hii, ukiweka simu unazima, ili uwashe ni taa, ukiwasha taa mbili umeme unazima, wakati mkataba wao unasema kwamba utawasha taa, utawasha TV. Ndio maana wateja waliongezeka. Kwa hiyo awe na uhakika. Mfano katika kero na changamoto, mimi mwenyewe toka tarehe 15 mwezi wa 11 2020 mita iliungua na radi, mpaka sasa tunapiga kelele, mita hatuzipati kama wateja. Kwa hiyo atuhakikishie kwamba hizo mita nazo atakuja kutufungia lini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uhakika wa umeme ukiwepo, nadhani kijiji kizima kitafunga hizo mita, lakini uhakika sasa walau wa kuanzia asubuhi masaa 24 umeme unapatikana, sio unalipia 3100 halafu unapewa umeme wa masaa 2 saa 1. Asante.